Anajua jinsi ya kumaintain. So we cannot just say, "Oh, Ayubu alipita majaribu, hata mimi nitapita." No, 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 no. Don't just imitate that way. You need to know the secrets. You need to know the secret and follow that secret. Learn it. Take a step. Do it. Don't just quote a scripture. Hapana. Unafaa kujua nini kiko behind hapa. Job knew how to maintain it. Ndio maana Mungu anapokubariki na fedha na mali na vitu vya mkono vya kawaida, you cannot maintain those blessings without giving back something from those blessings. I'm telling you the truth. That's why akaambia Waisraeli, mtatoa kwa vile vitu ambavyo mnavuna na vile mnavyokula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanyama ambao mmewalea, mtatoa sehemu ya wale wanyama mniletee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale mavuno ambayo mnavuna kwa shamba, mtatoa sehemu ya 10 ya yale mavuno mniletee. Yaani kila ambacho Mungu anakubariki nacho kwa mkono wako, anataka kwa hicho tena ukitoe. Ndio amekupatia uzima, unaenda mbinguni, wewe umeokolewa, hauendi jehanamu. Lakini kama hujui siri ya kupokea baraka za Mungu na kuzimaintain, then utaishi ukistruggle, ukisuffer. Unaweza kuwa umesoma, unaweza kuwa unafanya kazi nzuri kubwa, unapata pesa, lakini usione mtu anaendesha gari hapo nje kama hamweki Mungu mbele, usidhani anafurahia. No, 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 no. Usidhani anafurahia. Ukimfuata polepole pale, vilio vyake ni vile hata wewe huzitamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Heri hata wewe pengine hauna kitu kile ambacho yeye ako nacho. Unaweza pata wewe hata uko better, huyo mtu analala kwa, anaishi kwa madaktari, anaishi kwa mateso na shida. Bwana asifiwe sana. Anaishi tu kwa shida zenye haziishi, zile pesa zake hazimsaidii. Kuna mianya ambayo imetobolewa, shetani anazichukua venye anataka. Anachukua, yeye zinaingia tu na zinatoka, anakaa kwa shida, hata halali usingizi, usingizi hata hana. Na akiendesha gari hapo, ndio maana saa zingine utamwona ameamka mapema anaendesha gari hapo, nadhani tu kwamba anaendesha gari anafurahia, kumbe hata ni shida tu bado. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye amejua siri hiyo, hata akipata kale kanaonekana kadogo, anakafurahia, anakasherekea. God protects you. Mungu anakuprotect. Vile alikuwa amemprotect Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiamua pia kumultiply, atai multiply. Lakini kwanza Mungu anaanza na ile kidogo. God can test you, akupatie kale kadogo. How will you be faithful? Na halafu anapokupatia kale kadogo, analeta mahitaji kama yale ambayo tumekuwa nayo sasa keyboard. Analeta mahitaji. We need a speaker by the way. Tunataka monitor speaker kama ile hapa. Yes, we need another speaker like this one here. We are about to go outside to preach. We need another speaker like that one here. Tunataka kwenda. We need it. Mungu analeta hiyo mahitaji. Anapoleta hiyo mahitaji, anataka mtu ambaye anajua jinsi ya kumaintain hizo blessings. Zinapokuja hivi, do something. Ambia Mungu, God, give me grace to do something so that I may maintain my blessings. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.